Msikubali watu ya maharagwe, msikubali watu ya kukosea Wameru heshima. Kwa hivyo nitawalete wageni wakati ambaye imefaa. Nilikuja kwanza kufagia nyumbani, kuhakikisha nyumbani iko sawa. Nikishaona yote iko sawa, ninaleta wageni.
Yes, Mheshimiwa Rigathi,
Sasa mimi nikuulize, huyo mtoto unasema alichaguliwa na nani? Kuna mtu alimpigia kura? Sasa mimi nakuuliza, huyo ni mfanyikazi wa William Ruto amechukua, na mfanyikazi anaweza chukua yule yoyote ambaye anataka. Kuna viti ya kupeanwa na kuna viti ya kuchaguliwa, na sisi tunasema tunataka viti ya kuchaguliwa, hatutaki ya kupewa. Hatutaki William Ruto atupee viti, tunataka tuchaguliwa na wananchi, ndio tuchukue mandate kutoka kwa wananchi. Ile kitu ingekuwa ya maana ni huyu unasema mtoto wa nyumbani, uniambie tangu apewe hiyo kazi, iko barabara ngapi imejengwa hapa Meru? Iko maji gani imeunganishwa? Iko stima gani imeunganishwa? Wameru wanaendelea kuuawa pale kwa mpaka ya Igembe na Isiolo, wanauawa kama kuku. Hakuna kitu tumepata faida, kwa sababu yule si kiongozi, ni mfanyikazi. Anafanya tu vile anaambiwa na William Ruto. Sisi hatukutaka mfanyikazi wa William Ruto, sisi tulichagua kiongozi, na watu wanapatiwa nafasi wajichagulie kiongozi wao. Na sisi tunasema William Ruto ndio tuko na shida na yeye. Na kama tuko na shida na yeye, tuko pia na shida na wafanyikazi yake, kwa sababu wanafuata vile anasema. Mimi ningetaka kusema ya kwamba uamuzi wa viongozi unafanyangwa na wananchi, na katiba ya Kenya ilikuwa inaeleza wazi vile rais na naibu wake wanachaguliwa, kwa sababu hiyo iko kwa katiba ya kwamba hawa ni watu ya kuchaguliwa na Wakenya wanatakiwa wapate nafasi wachague. Mambo iliyo kotini sitaki niongee juu yake kwa sababu itakuwa hiyo ni kukeuka sheria. Wacha tupatie mahakama nafasi iamue kulingana na uamuzi ambaye itatolewa na mahakama. Tutaamua, tukitosheka tunaendelea, tusipotosheka tunaenda koti ya rufaa. Koti ya rufaa inaamua, tukitosheka tunaendelea, tusipotosheka tunaenda Supreme Court. Hiyo ni mambo iko kotini na haitakuwa vizuri tuongee juu yake kwa sababu tunawachia koti iamue, mawakili waendelee wakae hapo kotini.
kweli. Ni kweli. Pia nikimalizia mheshimiwa, ningetaka kujua Meru tumeona uko na Mithika Linturi katika chama ya DCP. Najua tunasikizwa na kutazamwa Meru na pia Tharaka Nithi. Tharaka Nithi kuna viongozi ambao wako katika chama ya DCP.
Chama ya DCP ni chama changa sana, na ndio tutatengeneza uongozi katika kila kaunti.
Na hapo Tharaka Nithi kuna viongozi ambayo watakuwa wakijiunga na chama chetu cha DCP, kwa sababu watu ya Tharaka Nithi ni watu wetu, ni wafuasi wetu, na ni lazima tutawashirikisha kikamilifu katika chama cha DCP.
Asante Mheshimiwa, ningependa tu kuuliza maswali matatu. Swali la kwanza ni chama cha DCP, kulingana na wale mnashindana nao, wanasema ni chama cha mlima, wanajaribu kukifanya kiwe chama cha kikabila. Najua hili jambo litakuwa ngumu sana kukiuza katika sehemu zingine za nchi hii. Je, jambo hili mtalishughulikia namna gani? Swali la pili, mmesema William Ruto ni one term. Nyinyi mko na suluhisho gani mkichukua serikali kwa matatizo ambayo inakumba Wakenya? Swali la mwisho, nominations ni kitu ambacho hakijaifanyika katika vyama vya kisiasa. Vyama vingi vya kisiasa vimejaribu kufanya nominations lakini haijai kuwa free and fair. Nyinyi mtafanyaje? Ni science gani mtatumia kuhakikisha kwamba nomination zenu zimekuwa free and fair? Mwisho kabisa, ni nani huyu anaita mtu wa Soprano?
Kwanza William Ruto amezoea kuita mimi na watu ya mlima wa kabila. Wewe usiangukie hiyo mtego ya Ruto. Yeye tukimchagua tulijua si Mumeru, si Muembu, si Mkikuyu. Siku hiyo alikuwa anasema sisi ni wazalendo. Saa ile mlima imekataa mambo yake, anasema sisi ni wakabila. Yeye ndiye mwenye kuendesha hiyo propaganda ya kwamba chama cha DCP ni cha ukabila. Deputy Party Leader wa chama cha DCP anaitwa Cleophas Malala. Anatoka mkoa wa Magharibi. Yeye hapana mtu ya mlima. Chairman wetu wa chama cha DCP Bwana Parasina anatoka Kajiado. Yeye si mtu ya mlima. Deputy Secretary General anaitwa Madam Owino, anatoka Kisumu. Yeye si mtu ya mlima. Chama chetu kiko na wakilishi katika kila pembe ya Jamhuri ya Kenya. Na nilipotembea Pwani, uliona vile nilikaribishwa. Tuko na kijana anaitwa Furaha Chengo ambaye ako katika NEC, anatoka pale Kilifi. Tuko na mtu anaitwa Mwita kutoka pale Kuria, Migori County. Tuko na kijana mwingine kutoka pale Taita Taveta. Chama chetu ni cha kitaifa, lakini kiko na umaarufu zaidi kwa mlima, na inakuanga namna hiyo kwa kila chama. Inakuwa ni chama national, lakini iko na umaarufu sana pahali moja. Kwa hivyo usiangukie hiyo propaganda ya William Ruto ati Rigathi Gachagua ni mkabila, DCP ni kabila, watu ya mlima ni wa kabila. Anamejua sisi ni wa kabila, saa ile tumemkataa. Siku tulimpenda, siku mimi mwenyewe nilikuwa nampigia debe, alikuwa anasema mimi ni mzalendo wa Kenya. Siku nimemwambia umetusaliti, umetudanganya, amepiduka amesema mimi ni mkabila. So mimi sitaki uangukie hiyo mtego. Number 2, tunasema one term ndio. Unatuuliza tuko na mpango gani? Tuko na mpango mingi sana. Tuko na mpango ya kurekebisha uchumi wetu. Tuko na mpango ya kurekebisha mfumo wa masomo yetu. Tuko na mpango ya kurekebisha mfumo wa matibabu. Tuko na mpango wa kuokoa payslip ambaye William Ruto amevamia imezoroteka. Lakini hiyo mipango yote hawezi faulu William Ruto akiwa kwa kiti. Kwa hivyo mpango wa maana na wa dharura na very urgent and most important, ndio hii mpango yote ifaulu. Mpango ya kwanza ni Ruto must go, na ndio mpango mimi ndio naongoza tukiwa na wengine. Na tusipofaulu kwa hiyo mpango, hii ingine yote haitafaulu. Na ndio yeye analalamika ati hatuna mpango. Analalamika kwa sababu ile mpango tuko nayo ni ya kumuumiza, ya kumfukuza yeye. Sasa lazima alalamike, inaeleweka ni kwa nini analalamika. Lakini mipango tuko na nzuri sana ya kurekebisha Kenya na uchumi wetu. Lakini ndio hiyo maneno yote ifaulu, mpango ya kwanza ni huyu akuwe one term.
Mheshimiwa,
Mambo ya nomination ni kweli. Nomination ya chama ambayo iko na umaarufu inakuanga na mashindano kali sana. In fact, as we speak, hapa Meru tayari wale wamejiandikisha kuwa watapigania viti na chama cha DCP ni 168 tayari, Na hii ni chama ya mwezi moja. Kwa hivyo mashindano ndani ya DCP itakuwa makali sana. Nikiwa kiongozi wa hiyo chama, tukiwa na kamati yangu kuu, lazima tukue waangalifu sana tusiue chama yetu. Njia moja ya kuua chama ni kulete mchezo na mapendeleo katika nomination. Mimi nataka kuhakikishia watu wetu wa Meru na watu wa Tharaka Nithi na watu wa Embu na katika kila pembe ya Jamhuri ya Kenya ya kwamba mambo ya nomination tutaweka National Elections Board ambaye itakuwa ni independent. Hakuna mtu yeyote hata hapa Meru, Mithika Linturi akiwa National Organizing Secretary hawezi kuwa na msemo wowote mambo ya nomination. Hakuna mtu yeyote officer wa chama anaweza influence outcome ya nomination. Itakuwa na National Elections Board ambaye mimi mwenyewe nitaweka, na mimi nitaweka nikijua nikianguka hapo, nikikubalia nomination iharibiwe, sitakuwa na chama. Hii chama yetu itaharibika, na siwezi kubali. Hii ni chama tumeunda na tumeumia sana, na ni chama ambaye tunapigia dembe. Lazima tukue waangalifu, hasa mimi mwenyewe. Na mimi nataka nitoe hakikisho kwa watu ya Meru ya kwamba nominations will be free and fair. Hakuna mtu ataleta mapendeleo, hakuna mtu ataleta ile mtu anataka. Maofficers wote watakaa kando, tutawachia watu wa Meru watupatie yule kiongozi ambaye wanapendelea katika kila nafasi ya uongozi.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kuna Mmeru saa hii ameketi anakuangalia anauliza, Rigathi Gachagua, hii ni hasira ako nayo,
Mimi hasira niko nayo si yangu, ni ya watu wa Meru.
sio ya kufutwa kazi?
Hapana. Kama watu ya Meru wamekasirika, mimi nitakuwa na furaha. Mimi ni kiongozi hao wa Meru, mimi ni mtoto wao. Wa Meru ndio wamekasirika kwa kudanganywa, sio mimi. Hao wa Meru, William Ruto aliwaambia ataweka pesa kwa mfuko. Kuliko aweke pesa kwa mfuko, ile kidogo walikuwa kwa mfuko akatoa akaenda naye. Ile wizi inaendelea. Ile amefuta watoto wetu, amefuta Japheth Koome, amefuta huyu Linturi bure, akimwekelea ati wizi ya fertilizer. Na hawa ndio wenye kuiba fertilizer. Wameru wamekasirika na William Ruto na ndio wanasema one term. Sasa mimi nauliza wewe Martin, mimi ni kiongozi, mimi ni mtoto wa Meru. Kama watu wangu wa Meru wako na hasira, unataka mimi nikuwe nikicheka? Mimi ni kiongozi, mimi nafuata vile watu wanakaa. Ile mood iko Meru ni hasira, kwa sababu walidanganywa.
Unasikiza ground.
Mimi nasikiza ground, wa Meru wamejaa hasira. Sasa unataka nicheke? Unless mimi nilipwe pesa mingi sana kucheka. Umesikia nimeweka bei ya kucheka? Bei ya kucheka iko kali sana.
Imefika ngapi sasa?
Wameru wamesema kwenda mkutano ya uongo 3,000, kupiga makofi 2,000, kucheka 1,000. Sasa hiyo ni bei ya Meru. Sasa mimi nikiwa kiongozi, unajua yangu iko juu zaidi. Sasa mimi niseme mimi nasikiza ground, na hasira Martin si yangu, ni ya Wameru, ni ya Wakenya. Hakuna Mkenya anafurahi watoto wakiuawa Martin. Mimi nikuulize, kama wewe unaua watoto wachanga, vijana wadogo, hata leo hapo Kasarani kuna kijana amepigwa risasi na polisi 18 years. Sasa mimi nikiwa mzazi nasikiaje? Lazima nikuwe na hasira. Na watu waseme ati mimi niko na hasira, ati nilifukuzwa kwa kiti. Nilifukuzwa ndio, lakini ile hasira niko nayo ni hasira ya watu wa Kenya ya kudanganywa. Na mimi sana ninajilaumu sana, kwa sababu hao wa Meru, mimi ndio nilete huyu William Ruto hapa.